Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au, leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Kwa mimi nataka nyinyi nyote sasa tuwe na sherehe mzuri, tuendelee hii sherehe yetu hii iendelee kabisa, ifanikishe, na mambo hii ya Ramadhani vile vile iende vizuri, ikwishe.
Support ID card road construction Northern Kenya and other Islamic zones.
Ndio. Sasa jamaa amenikumbusha hapa. Huyo jamaa mnajua Abdulsalam huyo ni mmoja wa officials yetu ya ODM. Anatoka kule kaskazini wa Kenya. Kule kuna Waislamu wengi zaidi. Unajua kule mara mingi tunakuwa na ukame mbaya zaidi, mifugo zinakufa na kadhalika. Na wakati wa mvua ikija vile vile kunakuwa na mafuriko, vile vile kunaleta hasara kubwa zaidi. Lakini tumewasaidia na hao watu huku. Tumekuwa na mpango ya kupeleka kule vituo ya kuchinja ng'ombe kule juu na kufanya processing na kuweza kusafirisha kwenda ng'ambo bila kuleta hapo Nairobi. Hiyo mpango tulikuwa naye. Vile vile tulisema tunataka kujenga mabwawa kule ya kuvuna maji wakati ambayo mvua inanyesha mingi, navuna hizo maji. Alafu wakati ya ukame tunakuwa na maji ya kutosha ya kusaidia watu pande hili lingine. Kuna mambo mengi huko, kulikuwa na mambo hii ya nini, vitambulisho, ID cards. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe na wapewe nini? ID cards. Wale watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Vile walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapo wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mambo ya barabara, mimi ndio nilianza mpango ya kutengeneza barabara katika eneo hizo. Na kutoka Garissa mpaka Nuno mpaka Modogashe. Tumetoka mbali na eneo hilo. Watu wametoka mbali kule. Zamani ilikuwa ni sio Kenya. Kwanza enzi ya mzungu ilikuwa inaitwa NFD. Baadaye serikali ya Uhuru vile vile ikaweka kaula ati Special Operation Zone mpaka wakati hii. Lakini sasa mambo yanabadilika, yatazidi kubadilika.
Na wao mpaka sasa wajichukue kama ni Wakenya kama Wakenya wengine. Nataka Kenya iwe kitu kimoja. Siasa ya ubaguzi ya ukabila mpaka tumalize katika taifa letu. Kila Mkenya atambuliwe kama Mkenya. Usiseme huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, huyu ni Mdigo, huyu ni Mjang'o, huyu ni Msomali na kadhalika. Msomali ni Mkenya, Mjaluo ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya na Mkalenjin ni Mkenya. Sawa sawa. Hiyo ndio Kenya sisi tunataka kujenga, ili Kenya iimarike, itoke kwa hali ya ufukara ifike kwa hali ya utajiri. Sitaki kusema maneno mengi siku ya leo, nasema Ramadhan Karim. Karibuni sana. Takbir! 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 Asante sana.
Nafikiri tutafunga na maombi, lakini tukiwa hatujafunga, nataka dada yetu Hamida atupatie vote of thanks moja, alafu Sheikh Darwesh aje hapo mbele atatufungia kwa maombi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba, ndugu zangu wote, nataka tu kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote. Baba, asante kwa kufika. Mimi mtu wako wa mkono, ulinipa kazi na nilikuwa na komiti. Mi naomba baba nipe sikio lake dakika moja tu, na nyinyi pia ndugu zangu Waislamu, naomba sikio dakika moja tu. Baba, ulinipa kazi nikabidi niitimize, na nilikuwa na komiti yangu, Mheshimiwa Fatma Gedi, Mheshimiwa Abdisalan, kina Keta Mdombaki.
Niombe kwa heshima, pengine tuketi ili tuweze kusikia. Kwa heshima.
Nashukuru baba ukanipa hiyo nafasi, na mimi mtu wako wa mkono nimetekeleza na nitaendelea kutekeleza. Nashukuru ndugu zangu Bwana CS, members of parliament, senate wote wamenishika mkono, kaka zangu wote na ndugu wameweza kuja hapa na wao wamenishikilia kwa vyovyote, kwa hali na mali. Nitamshukuru leo baba, nataka kumwonyesha mzee wangu behind, is it behind every successful woman? Jamanini, behind nani? Mr. Ramadhan ndiye, na leo yeye amefika, ndio mume wangu amedecide leo kwa mara ya kwanza aje. Baba Ramadhan alisema sasa yeye ame give up. Ameshikilia 2017, 2022, ipi sijui gani nyingine hiyo, sasa akasema yeye hata leo vile atafanya. Baba, nataka kuambia kitu kimoja tu na naomba shikio lako. Baba, sisi kama Waislamu tulikaa, wacha tusikudanganye, tuliomba Mungu ukose AU. Baba, wallahi tena mimi wa kwanza, mume wangu wa pili na wengine, tukasema hii, jamani, hii ngoma ya Kenya baba, ngoma ikitaka kupigwa huwa mpaka ipashwe moto. Ikiwa na baridi haigongi. Kuna kilio ya ngoma ikiwa na baridi na kuna kilio ya ngoma ikipashwa moto. Hii ngoma ya kupashwa moto ulia vingine na ikalia vizuri, ukakuta watu ndio wanaweza kucheza. Kwa hivyo hii ngoma ya Kenya baba haichezeki bila wewe. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Lele Mama, haiwezi kuchezeka bila baba. Kwa hivyo leo baba tunashukuru, kama tumekosa umekosa, lakini sisi tumefurahi umerudi nyumbani. Baba, tunakuombea tukupe, Mungu akupe maisha marefu. Kitu kimoja tu baba, Waislamu hawatakulet down. Kwa hivyo kukiwa nafasi zingine kidogo baba, tusukumie kidogo. Wamama pia waongezee kidogo, manake kuna pepo, unaambiwa pepo ya yote inakuja iko ajana tu taktal. Ehe, pepo iko chini ya nyayo ya mama baba. Kwa hivyo baba, sisi tutaangalia, sisi kama wamama pia tutaweza kuwabeba, lakini naomba tu nafasi kidogo ya Waislamu, kukiwa nafasi kidogo tuongezee tu ili vijana wetu waweze na wao kufaidika. Hawa wote vijana wetu umeona wamevaa kanzu baba, wengi wao hawana mahali. Kwa hivyo kukiwa na nafasi yoyote baba, tunaomba nafasi. Kwa hayo machache na mengi, niko na kakangu pia ametoka Dubai all the way, Ahmed Salah amekuja tu baba kwa hii iftari yako, na yeye tunamshukuru kwa yeye kutusimamia. Baba, nawashukuru sana ndugu zangu hawa ma SG wote tumeshikana mkono, na sisi seneti tunasema ODM tutakwenda pamoja bila kupoteza wakati. Ukituambia